Tũkũhũthĩra mĩtũngi yothe
Mpaka ile mtungi itafanya githeri iive.
nginya mũtũngi ũrĩa rĩu ũrĩtũma gĩtheri kĩhĩe.
Amen.
Amen.
Ambia jirani yako ni wakati wa neno.
Ĩra ũcio mũrigainie nake nĩ ihinda rĩa kiugo.
Ni wakati wa neno.
Mwambie usilale.
Wena ndũgacũnge.
Usilale.
Na umwambie tunahitaji backup.
No mwĩre nĩ tũrabatara backup.
Backup kubwa.
Backup nene.
Wow. Wow. Welcome, man of God.
Asante, asante.
Yes.
Hey, Mungu akubariki mtumishi.
Thank you.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ninayo furaha ndani ya Bwana
Gĩkeno thĩinĩ wa Ngai
kwa maana ameniokoa na akanihifadhi.
nĩ tondũ nĩ ahonoketie na akanjiga.
Ninamshukuru mchana wa leo
Ndĩramũcokeria rũcinĩ rwa ũmũthĩ
kwa maana si kwa mwema bali ni kwa neema na rehema zake Yesu.
nĩ tondũ ti kwagĩrĩra no nĩ kwa wendo wake na tha ciake.
Kama ingelikuwa ni kwa nguvu zangu, ningelikuwa nimekwisha isha,
Ũngĩkorwo nĩ kwa hinya wakwa ingĩrĩ ndathirire tene,
bali kwa maana ni kwa mkono wa Bwana amenihifadhi nikawa jinsi nilivyo.
no nĩ tondũ nĩ guoko kwa Ngai nĩ anjigĩte ngaikara ũguo hana.
Nimeokoka, napenda Yesu.
Ndĩ mũhonoku, nĩ nyenda Jesu
Zaidi ya yote, mimi ni mwana wa ufalme.
makĩria wa mothe, niĩ ndĩ mwana wa ũthamaki.
Kwa majina naitwa Sergius Njiru
Kwa marĩtwa ĩtagwo Sergius Njiru
na nimeokoka. Kristo ni Bwana.
na nĩ mũhonoku, nĩendete Jesu.
Amenihurumia nikiwa mtu mzima,
Nĩ anjiguĩrĩire tha ndĩ mũndũ mũgima,
akanikomboa na akaniokoa.
akĩhonokia na akĩngũra.
Basi nami nikasema, huyu ambaye amenipenda nitazidi na kumtumikia, nitazidi na kufanya anayoniagiza, kwa maana ana kusudi jema nami.
Na niĩ ngiuga ũcio wanyenda ngũthiĩ na mbere na kũmũtũmĩkĩra, nĩ ngũthiĩ na mbere na gwĩka ũrĩa aranjatha, nĩ tondũ we na gĩtũmi kĩega.
Namshukuru mchana wa leo kwa maana amenialika, amenielekeza toka kwangu mahali nilikotoka hadi hapa mahali nisipopajua, bali mchana wa leo nimeweza kupajua, na jina la Bwana litukuzwe.
Nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ anjĩtĩte, nĩ andwarĩte kuma gwakwa kũrĩa nyumĩte nginya haha harĩa itahoĩ, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndahakinya. Rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Nyinyi ni watu wa maana sana kwangu, nyinyi ni watu wa baraka kwangu.
Inyuĩ mũrĩ andũ a bata mũno kũrĩ niĩ, inyuĩ mũrĩ andũ a kĩrathimo kũrĩ niĩ.
Mahali hapa mimi ni mgeni, bali ndani la nyumba la Baba mimi si mgeni.
Handũ haha ndĩ wa mũgeni, no thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ndirĩ mũgeni.
Mimi ni mtumishi Evangelist Njiru
Njĩtagwo Evangelist Njiru
na nimemwona Bwana.
na nĩ nyonete Ngai.
Ningependa tukaweza kujiandaa kwa ajili ya neno.
Nĩ ngwenda twĩharĩrie tondũ wa kiugo.
Usiniangalie mimi jinsi nilivyo, usitizame kimo, usitizame unono, usitazame mavazi, mtazame Mungu Baba aliyekuita.
Ndũkandore ũguo hana, ona ndũkarore ũrĩa njigana, ona ndũkarore ũrĩa njigana, ona ndũkarore nguo ciakwa. Rora Ngai ũrĩa ũgwĩtĩte, na kwa ũma wa tũkiuma ũgũkorwo wĩ mũrathime.
Na kwa hakika tukitoka hapa utakuwa umebarikiwa. Pigieni Bwana Yesu makofi mazuri.
Hũrĩra Jesu witũ wega.
Haleluya.
Haleluya.
Mahali ambako nilitembea nimemwona Bwana akitenda,
Harĩa ndokire gũcera nĩ nyonete Ngai agĩ
kama jinsi vile neno linavyosema, hakuna neno litakalotoka kwa kinywa cha Bwana ambalo litaanguka hivi bure.
o ta ũrĩa kiugo kĩrauga, gũtirĩ kiugo gĩkauma kanua-inĩ ka Mwathani kĩrĩa gĩkagwa oro ũguo tũhũ,
Ndivyo Mungu anavyoenenda kuwatendea mema mchana wa leo.
o ta ũrĩa Ngai arathiĩ kũmwĩkĩra maũndũ mega mũthenya wa ũmũthĩ.
Haleluya.
Haleluya.
Basi sijui ni saa ngapi.
Ndiramenya nĩ thaa cigana.
Iko hiyo masaa mtumishi. Nimepewa dakika ngapi? Mimi hupenda kutii sana.
Nĩ nyendete gwathĩka mũno.
Asante, asante. Mungu akubariki man of God.
Mwathani atũrathime.
Bwana Yesu asifiwe.
Rĩtwa rĩake rĩgocwo.
Ningependa tukapata kuomba kwa ajili ya neno ili Roho wa Bwana akaweza kutuhudumia.
Nĩngwenda tũhoe tondũ wa kiugo nĩgetha Roho wa Ngai atũtumĩkĩre.
Kwa hivyo ningeomba kanisa tukapata kusimama kwa heshima zake Mungu ili tukaalike Roho wa Bwana ndani yetu.
Nĩngwĩhoya kanitha tũrũgame na magũrũ maitũ nĩgetha tũnengere Ngai witũ gĩtĩo, nĩgetha tũnyite ũgeni Roho wa Ngai, nĩ tondũ ũngĩaga kũmũnyita ũgeni waikara thĩinĩ wa mwĩrĩ ũgũikara o ũguo,
Kwa maana usipomwalika huyu Roho, ukikaa katika mwili utatoka hapa bure, bali kama ukidumu kwa Roho, naye Roho atakuhudumia na jina la Bwana litatukuzwa.
no ũngĩikara thĩinĩ wa Roho, Roho no nginya gũtũmĩkĩre. Rĩtwa rĩa Ngai no rĩrĩgocwo.
Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, tizama Bwana, nimekuja mahali hapa na nimekuja kukuwakilisha wewe kama jinsi vile Baba ulivyoniita ukaniambia nikalitangaza neno lako.
Amen. Amen.
Kamba Bwana ukanitumia kama chombo chako, nashuka chini Jehova Redeemer, ukaonekane nikakosekane, nisije nikajitukuza mbali ukatukuke, ninyang'anye kila nguvu za kimwanadamu mbali Baba ukanitumia kama chombo, nikanene mausia yako Jehova, ukawabariki watu wako, ukawaponya Jehova Shama, na kama ni kuwakemea, naomba Baba ukanitumia kama chombo, ukaniondolee uoga, mbali ukanitie ujasiri kwa utukufu wa jina lako. Chukua usukani sasa Baba yangu, chukua usukani Mesia, chukua usukani Adonai, tawala ukatamalaki, tawala ndani yao, tawala ndani yao, na naalika Roho Mtakatifu akapata kutuondomea ndani ya ukumbi huu. Chukua usukani malaika wa Mungu, kama jinsi vile ulivyotumwa katika kanisa la Korintho. Ewe Baba yangu na Mungu wangu, naomba Baba ukatawale ndani ya ukumbi huu, ukatamalaki Jehova. Chukua usukani,
Yes, Jesus.
nikosekane ukaimeriwe, nikosekane Baba yangu ukatukuke, kwa maana ni wewe ngao yangu, kimbilio yangu.
Amina. Amina. Amen.
Baba, nifiche kama jinsi vile kuku awafichavyo vifaranga wake, mwovu asije akaniwinda.
Amina. Yes.
Baba yangu, mwovu atakaponitazama akaona utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, nikosekane, jina lako litukuke.
Yes. Amen. Amina.
Chukua usukani Baba ukatufundishe.
Amen.
Sijui mbali wewe Baba unajua, sijui mbali wewe Bwana unajua.
Yes. Amina.
Nitumie kama chombo, mimi ni chombo tu, nitumie, nisionekane ndani ya kanisa, mbali Baba ukatukuke.
Hallelujah. Yes, Lord. Amen.
Chukua usukani sasa, naachilia neno lako Jehova, achilia neno lako, neno lako likashuke kwao kama wingu, likashuke na kupepeta, likashuke na kuangusha, kama jinsi vile Baba yangu isivyo katika kiti chako cha enzi.
Amen. Amen. Amina. Yes. Amen. Amen. Amen.
Naarika uwepo wako mahali hapa, naomba kibali chako Adonai, naarika upako usio wa kawaida, naarika Baba yangu utukufu wako ndani ya ukumbi huu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Yes. Amen. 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 Amen.
Asante Mungu, asante Baba, na ni katika jina la Yesu tuomba na kumshukuru Mungu.
Yes. Amina.
Amen.
Amen. Pigieni Bwana Yesu mkono.
Tũrĩ Jesũ witũ rĩ wega.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi nitaenda mbio mbio mbio. Haleluya.
Rĩu ngũthiĩ ihenya.
Nitaenda kwa haraka. Bwana Yesu apewe sifa.
Rĩtwa rĩake rĩgocwo.
Kama jinsi vile ilivyo,
O ta ũrĩa kũrĩ taguo,
ikiwa neno litatoka
angĩkorwo kiugo nĩ gĩkauma gĩaku we,
lako wewe, usije ukanilaumu.
ndũkana
Sijaalikwa na mtumishi, bali nimealikwa na ndugu yetu mahali hapa.
ona ndinyitĩtwo ũgeni nĩ mũtungatĩri, no njĩtĩtwo nĩ brother yakwa.
Kuna mahali pengine mtumishi fulani alialikwa, akaenda akalinena neno, likawa limewaangukia washirika wote, wakamlaumu mchungaji, wakasema ndiyo mulikuwa mmepanga.
He handũ hangĩ ndungata ya Ngai yake agĩthiĩ akiuga kiugo gĩgĩkorwo nĩ gĩa kwĩra andũ othe makĩraumu mũtungatĩri, makiuga inyuĩ nĩmũbangĩte.
Haleluya, glory to God.
Mwathani agocwo, Mwathani agocwo.
Mtumishi John sijamjua wala sijawahi muona, nimemwonea hapa na tutazidi na kujuana.
Mũtungatĩri witũ tũtuoĩ tondũ ndirĩ ndamuona, ndamuonera haha na tũgũthiĩ na mbere na kũmenyana.
Nadhani ndani ya kanisa hili ambao wananijua ni wachache,
Ngwĩciria arĩa manjũĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ nĩ anini mũno.
bali mimi ni mtumishi wa Mungu. Kuanzia saa hii pokea neno la Bwana Yesu.
Hallelujah. Kwambĩrĩria haha, amũkĩra kiugo kĩa Ngai
Bila ya kupoteza wakati,
hatarĩ kwananga mahinda,
na kwa maana mambo yako mengi
na nĩ tondũ maũndũ nĩ maingĩ
na muda ni mfupi,
na ihinda no rĩnini,
hatutakawia, tutaenda mbio mbio.
tũtigũikara, tũgũthiĩ ihenya biũ.
Na ukiona nimekawia, tafadhali uniwie radhi, kwa maana sio mimi bali ni yule aishie.
Na wona ndaikara ũnjwere, tondũ ti niĩ, nĩ ũrĩa ũtũũraga muoyo.
Bwana Yesu apewe sifa.
Rĩtwa rĩake rĩgocwo.
Neno la leo, haleluya, huwa nimejifunza ama huwa nimezoea kulisema neno la leo,
Amen. Kiugo ngoretwo menyerete gũkiugaga nĩ kiugo kĩa ũmũthĩ,
kwa maana neno sio langu bali ni la Mungu.
nĩ tondũ kiugo ti gĩakwa, nĩ kĩa Ngai.
Haleluya.
Rĩtwa rĩake rĩgocwo.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza
Thĩinĩ wa Thamaki wa Mbere hau 17,
17, kuanzia hapo mwanzo hivi tutaendelea kwa utaratibu wa Roho Mtakatifu.
kwambĩrĩria hau ĩmwe, tũgũthiĩ oro kahora na mũtambo
Nitasoma, haleluya, nitasoma na ninajua tutabarikiwa.
Amen. Nĩ ngũthoma na nĩ njũĩ tũkũrathimwo.
Basi Eliya Mtisbi kutoka Tisbi katika Gileadi akamwambia Ahabu, kama Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninamtumikia, hapatakuwa na umande wala mvua katika miaka hii isipokuwa kwa neno la Mungu, kwa neno langu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Rĩtwa rĩngĩ rĩgocwo.
Mtisbi akasema
Tisbi akiuga atĩ
kwa miaka fulani
thĩinĩ wa mĩaka ĩigana ũna
hakutakuwa na mvua, hakutakuwa na umande katika neno langu.
gũtigakorwo na mbura na gũtigakorwo na ime thĩinĩ wa kiugo gĩakwa.
Kwa nini anasema katika neno langu?
Gĩtũmi nĩ kĩ gĩa kuga thĩinĩ wa kiugo?
Ananena katika neno lake, kwa maana ni Mungu alikuwa anamtumia.
Arauga thĩinĩ wa kiugo gĩake nĩ tondũ nĩ Ngai wamũhũthĩraga.
Kama jinsi vile nabii anavyoweza kutumwa mahali hapa, ataachilia unabii.
O ta ũrĩa mũnabii angĩtũmwo handũ haha arekererie ũnabii, ũngĩkorwo nĩ mũnabii njĩra kuga atĩ nĩ tondũ wa ciugo iria ndĩraruta ndĩrauga gũtigũkorwo na mbura kwa ihinda rĩigana ũna.
Kama ni nabii Jiru atasema kama neno linalolitoa linavyosema, hakutakuwa na mvua kwa muda fulani. Ndiposa mtumishi wa Mungu akasema kwa muda fulani hakutakuwa na mvua wala na umande.
Na nĩkĩo mũndũ wa Ngai akiuga atĩrĩrĩ, nĩ tondũ wa ihinda fulani gũtigũkorwo na mbura ona kana ime.
Haleluya!
Rĩtwa rĩngĩ rĩgocwo, rĩtwa rĩngĩ rĩgocwo,
Bwana Yesu apewe sifa. Kisha neno la Bwana likamjia Eliya kusema, ondoka hapa, elekea upande wa mashariki, ukajifiche katika kijito cha Kerithi mashariki mwa Yordani. Utakunywa maji kutoka katika kile kijito, nami nimeagiza kunguru wakulishe huko. Hivyo akafanya kile alichoambiwa na Bwana, akaenda katika kijito cha Kerithi mashariki ya Yordani na akakaa huko. Kunguru akamletea mkate na nyama asubuhi na mkate na nyama jioni, naye akanywa maji kutoka katika kijito kile. Haleluya!
rĩtwa rĩngĩ rĩgocwo,
Jina la Bwana Yesu lipewe sifa.
rĩtwa rĩngĩ rĩgocwo.
Biblia inasema neno likamjia Eliya ya kwamba ondoka, kwa maana kwa ujumbe uliouachilia sasa utaanza kuwindwa.
Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, nakĩo kiugo gĩgĩũkĩra kwĩ Elija atĩ rĩu umagara, nĩ tondũ thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ĩrĩa warekereria rĩu nĩ ũkwambia gwethanwo nawe.
Ilikuwa ni wakati ambao mfalme aliyokuwa anatawala jina lake ni Ahabu.
Rĩarĩ nĩ ihinda rĩrĩa mũthamaki ũrĩa wathamakaga rĩtwa rĩake etagwo Ahabu.
Haleluya!
Mwathani arogocwo, rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo.
Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Mimi siko hapo.
Niĩ ndirĩ hau, ndũmĩrĩri nĩ ĩno atĩ we wĩna kĩ, we wĩna kaũndũ kanini ona kanini
Ujumbe ni huu ya kwamba una nini? Una kitu kidogo angalau ambacho Mungu akitazama ataweza kukuinua.
o karĩa Ngai angĩrora no akwambararie, ona akorwo atĩ Ngai angĩkũrora no akũrathimĩre.
Angalau Mungu akitazama ataweza kukubariki. Sikiliza nikwambie, mutegee Mungu Muumba, mutegemee Mungu Muumba, kwa maana yeye ndiye provider.
Thikĩrĩria ngwĩre, mũmũthikĩrĩrie Ngai wanyu, mũtigagĩre Ngai wanyu, nĩ tondũ nĩwe ũheanaga.
Mutegemee Mungu Muumba, kwa maana yeye tu, haleluya, ni yeye tu atakaye kutendea mema na makuu.
Rekei mwĩrĩgĩrĩre Ngai wanyu, nĩ tondũ nowe wika. Haleluya, nowe wika angĩhota angĩgwĩkĩra maũndũ manene.
Sikiliza nikwambie kanisa, ikawa mtumishi wa Mungu amelitii neno la Bwana, akawa amelitii neno la Bwana na akawa amekubali, akasema sawa, kwa miaka hii mitatu akatabiri na bila cha uoga, bali Mungu yeye ambaye ni provider akaweza kujua ya kwamba kwa hii njaa ya miaka mitatu nitakuwa nimekuandalia chakula, nitakuwa nimekuandalia mahali pa kukaa.
Thikĩrĩria ngwĩre, na wiki atungatĩri nĩ athĩkĩra kiugo kĩa Ngai, gũgĩkinya nĩ athĩkĩra kiugo kĩa Ngai na agĩkorwo nĩ etĩkĩra, akiuga nĩ sawa. Thĩinĩ wa mĩaka ĩno ĩtatũ akiumbũra na atarĩ na guoya, nĩ tondũ Ngai ũrĩa ũheanaga nĩoĩ atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ng'aragu ya mĩaka ĩtatũ nĩ ngũkorwo ngwarĩrĩirie irio, ngũkorwo ngwarĩrĩria andũ a gũikara.
Jina la Bwana Yesu litukuzwe.
Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo.
Kwa maana Mungu alijua Eliya baada ya kuachilia ujumbe, ni lazima wale ambao ni wafalme watamuwinda ili wakamuue.
Nĩ tondũ Ngai nĩamenyaga thutha wa kũrekereria ndũmĩrĩri no nginya arĩria athamaki makũmwĩta nĩgetha mamũrage.
Na wewe nakwambia leo ya kwamba iwapo utamtumikia Bwana Mungu atakuficha kama jinsi alivyomficha Eliya.
Na nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, okorwo nĩ ũgũtũmĩkĩra Ngai, Ngai no agũkũnengererie ta ũrĩa anengere, onokorwo thũ ciaku cigũkuona, ona arogi magũkĩrĩre matingĩkũhota, nĩ tondũ Ngai nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ.
Hata maadui hawatakuona, hata wachawi wakuinukie hawatakushinda, kwa maana Mungu ni Mungu wa wakati mwingine. Kama jinsi vile alivyomtendea Eliya, atatutendea hata leo.
O ta ũrĩa ekĩire Elija, onake nĩ agwĩkĩra ũmũthĩ.
Kama jinsi vile Mungu.
Amejificha.
Ingĩkorwo nĩ atĩ nĩ ehithĩte.
Haleluya. Mungu akiwa tu amenena na Elaya, Elaya akalitii neno la Bwana.
Ngai akoretwo arĩtie na Elija, Elija akĩigua kiugo kĩa Ngai.
Elaya akiwa amejificha katika pango.
Rĩrĩa aithĩte harĩa kĩhunguro-inĩ, thikĩrĩria ngwĩre, gũgĩkorwo Ngai nĩ aramũra,
Sikiliza nikwambie ndugu na dada, ikawa Mungu anaamurisha, hey, anaamurisha ndege ambao wanaitwa mahuru, ambao wanapenda nyama sana.
nĩ aratha ndege arĩa metagwo maguru, arĩa mendete nyama makĩria, arĩa mendete.
Walikuwa wanabeba mkate asubuhi, walikuwa wanabeba nyama asubuhi, wanaenda hadi katika pango mahali Elia alikuwa amekaa akiwa amejificha Ahabu.
Amen.
Sikiliza nikwambie ni kwa nini. Kwa nini Mungu anamtumia Elaya? Anamtumia Elaya ili kana kwamba mfalme huyu Ahabu alikuwa amemuasi Mungu sana. Haleluya. Mfalme huyu Ahabu alikuwa amemuasi Mungu. Kulikuwa na wafalme wengine wa Israeli hapo nyuma kidogo ambao walikuwa wanampenda Bwana, ambao hawakutenda uovu kama Ahabu. Bali Ahabu alipochaguliwa akateuliwa kuwa mfalme, akawa ametenda uovu zaidi. Neno la Bwana kupitia nabii Elaya likasema, ewe Elaya, nenda ukanene na Ahabu, mwambie katika nchi yake kutakuwa na ukame, wala hakutakuwa na umande. Haleluya! Kama jinsi vile ndugu na dada umekaa mahali hapa, labda umekaa ukimtafuta Bwana, labda umekaa ukimngojea Bwana. Nataka nikwambie siku ya leo, kuanzia leo, kama utamwamini Bwana atakutumia hiyo destiny helper ili kwamba ukaweza kupasio, kwa maana Mungu na wakati mwingine. Sikiliza ndugu, nikwambie na dada, kuwa na kitu kidogo. Kuwa na nini? Kitu kidogo. Haleluya. Usipende vingi. Hivyo vingi ukiwa navyo utapotea, utamuasi Mungu. Kuwa tu na kitu nini? Kidogo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hey, tunaenda na wakati. Niko na dakika mingi sana. Nataka kukuletea neno sasa. Jiandae. Ilikuwa ni warm up. Haleluya. Nataka nikuulize ndugu, uko na nini? Dada, uko na nini ndani ya nyumba la Bwana? Ni nini ambacho unaweza sema umeingia nacho pale ukamletea Mungu? Mungu akikutazama anaona utakatifu ndani yako. Mungu akikutazama anaona nini ndani yako? Haleluya. Mimi sio pastor, mimi ni mwevangelist. Usishinde kwa nini pastor huwa anahubiri pole pole hivyo. Makaa imenikalia ndugu na dada. Moto mkali umenikalia, natumika kama chombo. Nataka nikuulize hivi, pale umeingia na nini ndani ya mlango? Kwa maana umeingia ili ukapatane na Mungu. Kwa maana Biblia inasema nini? Inasema tukamutafute Mungu mahali ambako kuna kuhani. Haleluya. Wewe umeingia na nini pale? Je, umejikana ulipofika penye lango? Ama umeingia umepepana na mizigo? Haleluya. Je, malaika anayetawala ndani ya ukumbi huu atakapotoka ama utakapoondoka, utaondoka na nini? Je, utakuwa umejazwa Roho Mtakatifu? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wafalme wa kwanza 17:7, ujumbe uko mahali pale. Baada ya muda, kumbuka hadi wakati ule Elia alikuwa penye pango, bado alikuwa analishwa na kunguru. Haleluya. Kimekauka. Praise the living God. Sikiza, tumekaa tukimtegemea mtumishi John. Praise the living God. Kanisa limebomolewa, mlango umefungwa, utakwenda wapi? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nimekwambia mimi natumika kama evangelist, situmiki kama pastor. Hebu tazama sasa, wewe ni mke, una mzee. Haleluya. Mzee amekufa. Halo. Na wewe tegemeo lako lilikuwa mzee.
Yesu apewe sifa. Sikiliza ndugu na dada, niwaambie, Biblia inasema baada ya muda, haleluya, sikiliza vizuri, baada ya muda kile kijito kikakauka, kwa sababu mvua haikuwa imenyesha katika nchi. Kisha neno la Bwana likamjia kusema, neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta ya Sidoni na ukae huko. Nimemwagiza mwanamke katika sehemu ile akupatie chakula. Haleluya! Swali ni je, kwa nini Mungu anamtuma Eliya kwa mwanamke mjane? Kwa nini na katika mji ule kulikuwa na matajiri? Haleluya! Kwa nini Mungu anamtuma Eliya kwa mwanamke mjane ambaye hana chochote? Kwa nini Mungu anamtuma Eliya, anamwambia nenda Sarepta, nimeandaa mwanamke pale ambaye atakayekulisha. Haleluya! Kuna uwezekano nimetumwa ndani ya ukumbi huu ili nikakuachia ujumbe huu, ili ya kwamba kuanzia leo ukabadilike, ukamwone Mungu mkubwa. Haleluya! Ili imani yako ikatiliwe nguvu. Sikiliza neno jinsi vile linavyosema. Sikiliza vizuri. Neno linasema hivi: hivyo akaenda Sarepta. Alipofika kwenye lango la mji, mjane alikuwa huko akiokota kuni. Akamuita na kumwambia, naomba uniletee maji kidogo kwenye gudulia ili niweze kunywa. Alipokuwa anakwenda, haleluya! Alipokuwa anakwenda kumletea, akamuita akasema, tafadhali. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Tafadhali niletee pia kipande cha mkate. Oh, 12. Akamjibu, hakika kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate wowote isipokuwa konzi ya unga kwenye gundulia na mafuta kidogo kwenye chupa.
Uh-huh. Amen.
Ninakusanya kuni chache nipeleke nyumbani na nikapike chakula kwa ajili yangu na mwanangu, ili kwamba tule kisha tukafe.
Kafe.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Baada ya muda kijito kikakauka.
Mm. Amen.
Neno la Bwana yule yule, kwa maana Eliya alikuwa mcha Mungu, kwa maana Eliya alipenda sana kukaa katika njia za Mungu.
Mm. Amen.
Mungu akamunenea, akamwambia, bado kuna tumaini la kuishi tena, hata kama kijito kimekauka na Ahabu anakutafuta na Ahabu anakuwinda, bado kuna wakati mwingine ambao utaishi.
Amen. Amen. Uh-huh. Uh-huh.
Akamwambia nenda katika kijiji. Haleluya! Ni kama jinsi vile nimetumwa na Dora.
Amen. Yes.
Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Ni kama vile nimetumwa na Dora, nenda Sarepta. Haleluya!
Amen.
Eliya akaambiwa na Mungu, nenda Sarepta, nimemwandaa mwanamke mjane ambaye atakulisha.
Amen. Mm.
Haleluya!
Amen.
Wewe unajua wanawake wajane jinsi wanavyokaa.
Mm-hmm.
Kama kuna watu wako na siri, Bwana asifiwe sana, ni wajane.
Mm. Amina.
Haleluya!
Amen.
Wanajua kutunza siri zao, kwa maana kama bwana yako akienda kwake, hataenda kilopoko, usiende kumpiga.
Amen. Amen.
Kwa maana kama bwana yako akiingia kwake, bado anamuita Bwana.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sikiliza nikwambie neno hili.
Yes.
Sikiliza ukaweza kupata ujumbe huu.
Yes.
Mungu akamwambia Eliya, nenda uingie katika mji wa Sarepta ambako nimeandaa mwanamke mjane atakaye kulisha na kukunywesha.
Uh-huh. Amen.
Haleluya!
Amen.
Akaenda kwa mwanamke, akaenda alipofika penye lango akamuona mwanamke akilokota kuni.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Akamwambia, mama, tafadhali nimekaukiwa sana na koo, niko karibu kuanguka, naomba tafadhali unisaidie, unisaidie na maji ya kunywa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina.
Ikawa wakati ule yule mwanamke akawa amemsongelea, ati mzee, unasema nini?
Amen. Aha.
Hebu chukua hiyo picha, hebu tazama.
Yes. Yes.
Niletee maji.
Mm.
Haleluya.
Yes.
Niletee maji.
Mm.
Naye mama akatii, akukaidi.
Mm.
Haleluya. Kwa maana pale katika pango mtumishi wa Mungu Elia alikuwa amekaa na pango limekauka, akawa amesongea kwa safari akiwa na kiu sana, asisaidike na yeyote yule.
Amen. Amen. Amen.
Akawa ameenda penye lango la mji.
Amen.
Biblia inasema akaona mwanamke mjane anarokota kuni, akasikia hata kama labda sijatumwa kwa huyu kwanza, lazima kwanza nimuombe maji huyu.
Mm. Yes. Uh-huh. Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Pigieni Bwana Yesu makofi mazuri. Akawa tu amesema hivi, huyu mwanamke ambaye nimempata kwanza sitampita mpaka kwanza anipe maji. Haleluya. Biblia inasema ule mwanamke akiwa katika njia kuendea maji.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akiwa katika safari kumwendea mtumishi wa Mungu maji.
Mm-hmm.
Hata sidhani aliona ni mtumishi wa Mungu, aliona ni mzee.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Alipokuwa katika safari hatua chache akiwa ameendea maji, yule mzee akamwambia, kuja kidogo mama.
Mm.
Haleluya.
Amina.
Mama akarudi tena akamwendea, fanya hivi, nenda kwanza.
Uh-huh. Yes.
Oh, Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Nenda kwanza, ukiniletea na maji uniletee na mkate pia.
Yeah.
Praise the living of the Lord.
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Akawa anamwendea maji, akaambiwa kuja kidogo.
Yes.
Aliporudi akaambiwa niletee na kamkate kidogo.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Mama akashindwa, ai, tena kimeumana, hata maji ni kama nitakunyima. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Pigieni Bwana Yesu makofi mazuri. Biblia inasema yule mama akashikwa na kiwewe.
Hallelujah. Eh.
Haleluya.
Amina.
Akafadhaika ndani ya moyo wake, akashindwa, ala, ai, umenigusa uchungu tena.
Amen. Mm.
Akamwambia, oh, kama ungelijua kwangu sina kitu chochote ila nikaunga kadogo tu na kachupa kama mafuta ambayo imebaki kidogo ambako ninarokota kuni.
Yes. Amen. Mm. Amen.
Haleluya. Unasikia kwanza, huyu mtu hata kama alikuwa anaomba maji, mama acha endea maji kwanza,
Mm. Amen.
ili asije akaendea maji, huyu mzee angojee maji na mka.
Yes. Na mkate.
Kwanza amemwambia ndani ya nyumba yangu kuna kaunga kadogo tu ambako kamebaki na tumafuta penye chupa ambazo ninarokota kuni saa hii, niende nipike mimi na mwanangu tule, alafu tufanye nini?
Mm. Yes. Eh. Eh. Tufe.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Biblia inasema naye Elia akamwambia, haijalishi kama ni kidogo, haijalishi ni kiasi gani, kwanza ulitii neno langu, uende uniletee maji na unipikie kamkate kadogo, kwa maana katika kozi lako, haleluya, katika chupa yako, kuanzia leo hadi mvua itanyesha.
Aha. Amen. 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 Uh-huh. Amina. Mm. Mm. Amen.
Mungu amesema hakutakosekana unga.
Yes. Amina.
Mungu amesema hakutakosekana mafuta.
Hallelujah.
Kuanzia leo nakwambia, mche Bwana Mungu muumba wako.
Amen. Mm. Amina.
Kuanzia leo hautakaukiwa.
Amen. Amen.
Kuanzia leo magonjwa hayatakuwa upande wako, kwa maana Mungu ndiye anayetupigania.
Amen. Amen. Amina.
Pigieni Bwana Yesu makofi mazuri. Biblia inasema hivi, mwanamke akaenda akaendea maji. Haleluya.
Amen.
Akaenda na akatengeneza kwanza kamukate. Praise the living God.
Amen.
Alipotengeneza kamukate na akaletea mtumishi wa Mungu na maji.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ikawa alipomupelekea hivi, oh, haleluya, mtumishi wa Mungu akakula, mtumishi wa Mungu akakunywa maji.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya, mtumishi wa Mungu akawa amenena neno katika moyo.
Amen. Yes. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Hallelujah.
Mtumishi wa Mungu akawa ametamka neno, akasema, wewe mama, haleluya, akaintercede, akasema, kwa maana umelitii neno la Bwana na kozi lako lisije likakosa unga.
Amen. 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 Mm-hmm. Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Mama alipokuwa anarudi kwa nyumba, aliporudi tu hivi kuchota kaunga kale kadogo ili akapike na yeye na mwanawe waweze kukula, alipata ngonia imejaa unga.
Mm. Amen.
Pigieni Bwana Yesu makofi mazuri. Alipoenda kutikisa chupa hivi, anagusa chupa namna hii, chupa limejaa mafuta, anaona kwani kunaenda namna gani?
Uh-huh. Amen. Amen. Amen.
Huyu ndiye Mungu tunayemtafuta, ya kwamba tutakapokaa kwake hali zote za umasikini zitatuondoka na tutawa sisi ni matajiri.
Amen. Mm. Yes. Amen.
Hali zote za magonjwa zitatuondoka na tukawa sawa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Amen. Ziondoke. Ziondoke. Amen. In Jesus' name. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ikawa mwanamke yule imani yake ikatiwa nguvu kwa matendo ya Mungu.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Ikawa mwanamke yule neno hilo ambalo alilipokea kutoka kwa mtumishi, Mungu mwenyewe akalitia muhuri ya kwamba iwapo utamcha Bwana Mungu muumba wako utafanikiwa.
Amen. Amen. Yes. Yes.
Neno linasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, hata kuku wako watataka kwa jirani, ng'ombe zako watakosa njia, kwa maana wana kwa kukaa, kwa maana wamejazana, wataingilia kwa jirani.
Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Amen.
Hata kapu la mfuko wako halitakosa, litajaa na kufurika, kwa maana ni Mungu mwenyewe ameamurisha.
Amen. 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 Amen.
Pigieni Bwana Yesu makofi mazuri, kanisa la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Nyinyi ni watu wa maana kwangu.
Thank you, Lord.
Nifanyie hai.
Aye.
Mmenibariki sana.
Asante.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Basi ningependa tu kwa dakika chache ambazo zimebaki, haleluya, tukapata kusimama kwa miguu yetu tukamwabudu Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa maana mimi ninajua Mungu anatenda mema kwa watu wake. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna kitu huwa siwachi, kwa maana huwa ninasikia msukumo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, kuna kitu huwa siwachi.
Mm. Siache.
Mimi huwa ninalihubiri neno hili. Haleluya.
Amen.
Ninaamini neno hili. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Kwa yeyote yule ambaye anaweza kuwa tu ako na hitaji.
Mm-hmm. Amen.
Haleluya.
Amina.
Haujui huyu ni nani aliyetumwa mbele zako.
Amen.
Haujui huyu ni nani aliyekuja, bali ni mtumishi wa Mungu.
Amen. Yes.
Eliya akawa ametumwa aende Sarepta, akampata mama.
Mm. Mm. Mm.
Yule mama akawa ameona kamzee.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina, amina, amina.
Kuna uwezekano uko mahali hapo umesumbuka sana.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Umesumbuliwa sana, labda magonjwa yamekusonga
Mm-hmm.
na umesikia ni kana kwamba umefika mwisho.
Mm-hmm.
Ningependa tu ukamwaibishe shetani, songa hapo mbele. Unahitaji, hauna kazi, mtafute Bwana wakati anapopatikana. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Mungu ambaye anatawala ndani ya ukumbi huu, malaika waliotumwa mchana wakati majira kama haya wanaenenda kutembea ili wakatende mema, bali ni kwa yule atakayemwaibisha shetani na kutukuza Bwana Mungu muumba wetu, katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amina. Amen. Amen. Thank you. Amen.
Mungu Baba, nikakosekana jina lako likainuliwe.
Amen.
Nitumie kama chombo Mesia, nitumie kama chombo Rabi.
Mm. Amen.
Neema yako Mungu wangu na Baba yangu ikanikari, ukajitukuze ndani ya ukumbi huu.
Amen. Hallelujah.
Ni wewe Baba uliyeniita, sio mimi niliyejiita.
Thank you, Lord.
Baba, tawala ukatamalaki.
Amen.
Ni wewe Baba uliyeniita, haikajulikana ewe ni Mungu.
Mm. Amen.
Ewe Mungu wa Eliya, ujibuye kwa moto, amba Baba ukaonekane.
Amen. Mm. Amen.
Jitukuze wakati majira kama haya, jitukuze Rabi, kwa maana ni wewe.
Amen. Thank you, Lord.
Kama kunaye aliye na hitaji, kasongelea hapo mbele tukaweza kuomba na yeye.
Kama uko hapo na uko na hitaji na unasikia na unasikia kweli,
Kama unasikia kuna jambo ambalo ungependa Mungu akakutendee, Oh my Father, my Redeemer.
njoo uombewe. Labda hapa ndipo utapokea, labda hapa ndipo
Oh my Father, my Savior. Ukombozi wako unaweza ukapatikana wakati majira kama haya.
Thank you, Lord.
Mwaibishe shetani na matendo yake, ukaweza kumtukuza Mungu.
Oh my Father, my Redeemer.
Mwachie Mungu achukue usukani kwa maisha yako.
Mama, mama, mama.
Kuna jambo umejaribu kuliwacha limeshindikana, njoo kwake Yesu.
Hallelujah.
Songelea hapo mbele, songelea hapo mbele na kuomba tu, mwamini Mungu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Mwamini Mungu anaenda kutenda jambo jipya.
Amen.
Mwamini Mungu wakati majira kama haya.
Amen.
Oh my Father, kuna wimbo unaosema na ijulikane kwamba
Thank you, Lord.
Oh my Father.
Mungu wa Eliya,
Na ijulikane kwamba yupo
Mungu. Inua mikono yako kwa madhabahu, nyenyekea mbele za Mungu kwa dakika chache ambazo Mungu anaenenda kukutendea mema. Haijulikane kwamba yupo Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya, julikane. Kanisa tukaweza kuimba mbele za Bwana.
Mungu wa Eliya,
Na ijulikane kwamba yupo Mungu wa Eliya, na ijulikane, Unapowakumbuka Baba yangu, usije ukaniwacha bure, bali na mimi pia ukanikumbuke kwa pamoja na wao, kwa utukufu wa jina lako, ikajulikane ewe ni Mungu. Ewe Mungu ujipuye kwa moto, ewe Mungu ujipuye kwa moto, achilia ishara zako. Ewe Mungu umesema ishara na miujiza ni kwa wale wakuchao. Oh, my Father, my Redeemer, Father, my Father, my Savior. Oh, riba baba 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 baba. Achilia baraka zao, achilia upako, upako usio wa kawaida, upako Baba yangu, achilia upako, achilia upako, ikajulikana ni wewe Mungu. Yatetee mafuta yako Jehova, yatetee mafuta yako Adonai, yatetee mafuta Adonai, ikajulikana ni wewe kwa utukufu wa jina lako. Hali zinazoonekana kana kwamba ni ngumu, Mungu Baba, nawaregezea katika jina la Yesu Kristo. Kunaweza onekana kana kwamba ni jambo ngumu kwa mwanadamu, bali kwako linawezekana. Dhihirika ukajitukuze, kwa maana ewe ni Mungu. Jehova Mungu, tukimbilie kwako, kwa maana kwako kuna msaada. Baba yangu na Mungu wangu, kwa mafuta ulionitilia riba zaidi ya baba kandarabu zikiri baba zai ukawakomboe wanao. Wacha kila mmoja akakuone penye maeneo yake, Baba yangu, mahali mkono wako Baba yangu. Biblia inasema mkono wako si mfupi, kashindwa kufika. Tizama, kuna yule amesimama kwa ajili ya nyumba yao. Tembea ukatende mema, ikajulikana ni wewe Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Asante Mungu, jina lako likabarikiwe, jina lako likaimidiwe, jina lako likatukuzwe.
Amen. Amen.
Chukua usukani sasa Bwana, kwa maana ni sisi tunaokuabudu. Tunaomba Bwana tukakuone katika jina la Bwana Yesu Kristo, tunaomba na hata kumwamini Bwana.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Pigieni Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe. Nimemwona Bwana akitenda mema.
Hallelujah.
Haleluya. Nimemwona Bwana akitenda makuu.
Amen.
Praise the living God.
Amina.
Tunaishi kwa imani, na imani inapokuwa ndani yetu, Mungu anakuwa pamoja nasi, anatutendea.
Amen. Amen. Hallelujah. Amen.
Tunamjua Mungu kwa matendo yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nakumbuka one day, one time nilikuwa katika safari zangu za biashara, nikawa ni kama kutoka pale kwa barabara ya lami kufikia kwa stage.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Gari langu likapiga mguu, na lilipopiga mguu nilikuwa nimebeba mzigo mzito.
Yes.
Gari likapinda pinda likapinda pinda, nikashindwa kulidhibiti. Likawa gari limeanguka likalol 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 mara zaidi ya saba kuendelea. Na gari lilipoenda kusimama mahali lilisimama, lilitulia kama miguu imeangalia juu. Kwa hivyo mimi nilikuwa kichwa chini na miguu juu, nikawa nimemwona Mungu, kwa maana nilitoka bila kujeruhiwa popote pale kwa kiungo kizima cha mwili wangu.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Nikawa nimemwona Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Na nilipomwona Mungu kwa njia zile, nikasema nitamtangaza yeye na ukuu wake na matendo yake mema ambayo amenitendea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama sio Mungu, maadui wangenimeza hai.
Amen.
Glory to God kwa ajili ya kutuokoa.
Amina.
Pigieni Bwana Yesu makofi mazuri.
Hallelujah. Amen.
Nimetoka sehemu ambako kunaitwa Kiambiu, Eastleigh Section 3.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Wale wanasikianga Moi Air Base.
Yes.
Pande ile kuna mahali kunaitwa Mathare. Pande ile.
Mm.
Pande ile ni Mathare. Pande hii ingine ni Kariobangi na upande ule ni Eastleigh.
Pande hii ingine ukivuka mto kunaitwa Buruburu. So sisi tuko katikati ya Buruburu na Moi Air Base.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Nikawa tu ni kwa heshima kuu na kwa mwito ulio ndani yangu, nikasema nitatekeleza ibada hii kama jinsi vile nilivyoitwa.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Pigieni Bwana Yesu makofi mazuri. Huu ni upendo ambao sio wa kawaida.
Amen.
Kama usipokuwa na Mungu ndani yako huwezi kuwa nao.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Basi nikaambia mke wangu leo hatutasoma na nyinyi.
Mm.
Nikampigia pasta mwenzangu nikamwelezea na nikaomba mke wangu anipe bodyguard.
Mm. Mm. Mm.
Haleluya.
Amen.
Nisije nikaenda peke yangu.
Yes.
My daughter, say hi to church.
Amen.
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 Hallelujah.
Basi sijui tukirudi kule tutawaambia nini.
Salamu zetu nasalimia.
Glory to God, glory to God, glory to God.
Amen. Amen.
Bwana wabariki na awashindishie
Amen. Amen.
Amen.
na mshindi kuwa na upendo huo.
Amen.
Mtumishi, Mungu akubariki na akupandishe cheo kingine, kwa maana ni Mungu.
Amen. Amen.
Kupea watu wageni madhabahu. Haleluya.
Amen.
Kama usipokuwa na kibali za Mungu, hata kuambiwa amuka hapo ni ngumu. I want to tell you this.
Mm.
Madhabahu ya Mungu yanajua watu wa Mungu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Unaweza pata pasta anaweza kaa kakaa ibada ikaisha, ukashindwa kwa nini aniiti. Ametiwa hiyo kusahau, aisahau giza.
Uh-huh. Uh-huh.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana unaweza ingia ukakosa kualikwa hapo kwa madhabahu, hata kuambiwa say hi. Kwa nini? Kama ukiwa njia ambazo sio za Mungu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
In fact, kama ikiwa sana sana mwanasiasa anapewangu anasalimiana hapa.
Mm.
Bwana siku sana.
Amen.
Kanisa la kweli lililo na roho.
Yes.
Kwa maana asije akafanya nini?
Kasimama kwa madhabahu.
Kuwa na kibali mbele za madhabahu.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Ni kama ukikaa kwa Mungu kwa njia nzuri.
Mm.
Amen.
Mtumikieni Mungu, atawapeleka mbali.
Amen. Amen.
Nimemwona akitenda.
Amen. Mm.
Barikiweni na barikiweni, mzidi na
Amen.
Hallelujah.
kubarikiwa.
Amen.